Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kuwa mradi wa kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG utakaogharimu dola za Kimarekani bilioni 30 sawa na takriban shilingi trilioni 70 unaanza kazi ili kuleta manufaa kwa wananchi. Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo Jumanne Oktoba 5, 2021 wakati akizungumza na wananchi katika kijiji cha Likong'o wilayani Lindi baada ya kukagua eneo la ujenzi wa mradi wa LNG akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Lindi.
Nataka niwaambie azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwa mradi huu wa LNG hapa Lindi unaanza kazi ili uanze kuleta manufaa kwa Watanzania. Na unapoleta manufaa kwa Watanzania, sisi wana Lindi ni wanufaika nambari moja. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika kwenye uchaguzi na inayoendelea sasa, mradi huu umetamkwa kuwa ni mradi wa kimkakati. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwezi wa tatu, jambo kubwa alilolitamka kwamba ataanza nalo ni mradi wa LNG Lindi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Dr. James Mataragio amesema wakazi zaidi ya 600 wa mitaa ya Likong'o na Mto Mkavu katika manispaa ya Lindi wameshalipwa shilingi bilioni 5.2 kwa ajili ya kupisha mradi wa LNG. Eneo hilo lina ukubwa wa hekta 2071.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya wananchi 642 walifidiwa na kuna wananchi 32 ambao hawajajitokeza, lakini kila wanapojitokeza tunaendelea kuwalipa kuanza huu mradi, na akasema kwamba wabia wenzao yani Exxon Mobil, Equinor na wenyewe wako tayari kuona kwamba huu mradi unaanza mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kifupi ndio hivyo, na tunategemea sasa baada ya kuwa tumeshapata assurance hizo, tunategemea mwezi huu tuanze majadiliano. Tulichelewa kidogo, lakini sasa uamuzi umeshafanyika na timu imeshakuwa reorganized, na tarehe 20 hopefully tutaanza mazungumzo na wenzetu IOC.